Jaza anapeleka mpira mrefu, dondosha kule, bado anajaribu kucheza tena. Mohamed Hussein, yule ni Erasto, najaza tena, bado mimina kule, anajaza ule mpira, gol! Simba wanaandika bao la kwanza. Simba wanaanza yale mambo yao. Simba wanaandika bao la kwanza katika dakika 35 ya
Yaani bao zuri Simba wanafunga, na moja mbinu nzuri ametumia baada ya kuona kwamba zile pasi fupi za kuingia ndani zinawasumbua. Unaona kabisa Erasto anampindua mtu, anaingiza Jalo kutoka wingi ya kushoto kaskazini, kusini mashariki mwa uwanja, inakuwa rebound jinsi ambavyo unaona alivyopindua, kenda kagonga ule mpira unakwenda anapiga mwamba, rebound anakwenda anaimalizia John Bocco ndani ya sita. Kwa ni moja bao zuri ambalo Simba wanaandika wakitangulia na Bocco akiwa anatengeneza bao safi na kujiongezea ile hazina yake mabao akiwa anatoka
dakika 79 hiyo, wakati Shomari Lawi, mwamuzi wa mchezo wa leo kutoka Mwanga Kigoma, moja kati ya vijana wadogo kabisa ambao kwa sasa wanadhibiti usimamizi wa sheria 17. Naambia uko tayari? Ambaye niko tayari. Emmanuel Okwi anakwenda kupiga penalty kwa upande wa timu ya Simba. Emmanuel Arnold Okwi, jezi yake nambari 7, anapiga la gol! Bao lake la
19. Okwi anaandika bao la 19 na anaifikia rekodi ya Amisi Tambwe wa Yanga ambaye aliwahi kufunga jumla mabao 19 katika msimu wa ligi kuu, lakini vile vile anaifikia rekodi iliyowahi kuwekwa na John Bocco akiwa Azam wakati huo, jumla mabao 19 katika msimu mmoja. Okwi anaifikia hii leo katika mchezo wa Prisons akiandika penalty yake ya kwanza katika mchezo, iko ni penalty ambayo inaandika bao la 19, iko ni jumla mabao mawili kwa Simba katika mchezo huu.
Hili ni bao la 19 kwa Emmanuel Arnold Okwi.